Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Saido Ntibazonkiza Saido amkuna kocha wa Yanga ligi kuu. Yes, unaambia kwamba Saido Ntibazonkiza Saido amkuna kocha wa Yanga ligi kuu baada ya kiungo mshambuliaji wa Yanga Saido Ntibazonkiza Saido kucheza mechi yake ya kwanza msimu huu ndani ya ligi kuu bara. Kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi ameonekana kuvutiwa na uwezo wake. Juzi Jumanne, Saido alicheza mechi dhidi ya Ruvu Shooting iliyochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo aliingia kipindi cha kwanza akitokea benchi akichukua nafasi ya Yacouba Songne aliyeumia. Akizungumza na Sports Extra, kocha Nabi alisema Ntibazonkiza alicheza vizuri, ni mchezaji mkubwa na kila mtu anafahamu hilo. Ndani ya Yanga kila mtu anayo nafasi ya kucheza kama ambavyo wengine hucheza. Siwezi kusema kwa kuhakikishia kwamba atacheza katika michezo ijayo, lakini nafasi anayo ni nzuri kwake kutokana na alichokionyesha siku ya Jumanne. So unaambia kwamba Saido Ntibazonkiza tutarajie kumuona tena dimbani kwa sababu ya kile alichokionyesha wakati Yanga Sports Club wakicheza dhidi ya Ruvu Shooting, na Yanga wakibuka na ushindi wa magoli 3-1, na magoli ya Yanga yakifungwa na Faisal Salum, Djuma Shaban lakini pia na Mukoko Sergio Tonombe. Unaambia kwamba kiwango alichokionyesha Saido Ntibazonkiza huenda kikampa nafasi tena kurejea katika kikosi cha kwanza cha Young African. Je, kwa habari hizi na nyinginezo au kurejea kwa Saido Ntibazonkiza ndani ya Yanga, fundi wa soka kutoka nchini Burundi, utakuwa na maoni yapi? Shika kwenye upande comment, I mean comment section. See you next time. Bye bye.